Wala haitofikia wakati labda akaliwe juu kabisa. Innahu la halawa, maneno yenyewe kwa hakika anaposema mtu ni matamu mno. Wa innahu la talawa, na kwa hakika ni mandefu kabisa maneno hayo, kila ukisoma humalizi ladha. Kila siku yatakuwa na kwenda na wakati, hapitwi na wakati maneno haya. Mengine yanakuwa yanapitwa na wakati, baada ya miaka fulani katiba ya mara hii ibadilishwe, iweko katiba mpya nyingine, lakini sio Qur'an al-Karim, haibadiliki kabisa na wala ladha yake haimaliziki kabisa. Na kila msomaji anayekuja unahisi kwamba huyu alitoka wapi, siku zote alikuwa wapi msomaji huyu? Na bado wanakuja wengine wanaipiku kiraa ya msomaji ambaye wewe umemwona ni star, ni nyota kabisa. Kumbe wanakuja wengine baada ya miaka 5, 10, wanaipiku kiraa yake, anakuwa tena havutii tena, haifai tena kisomo chake au lahaja yake. Wanavutiwa watu na lahaja nyingine ya msomaji kutokana na ukubwa na utukufu na ajabu ya maneno haya, innahu la talawa. Tayib, sasa kwa kuwa innahu la talawa wa innahu la halawa, sisi amanna bihi, pale pale baada ya kuyasikia maneno hayo tuliamini. Majini wanazungumza hivyo. Je, Muislamu, baada ya kusikia kauli mbili tatu za Mola wako uliamini ukatekeleza na ukaacha ulionayo ukatekeleza aliyokuagiza Mola wako? Baada ya kusikia kauli ya mtume wako, baada ya kusikia maneno ya Rasulullahi al-Karim, je, uliamini kama alivyoamini hawa? Na ukatangaza wazi kabisa, amantu bihi, mimi moja kwa moja hayo nimeamini. Hawa majini wamesema sisi tuliposikia tu uongofu, tuliposikia Qur'an al-Karim, amanna bihi, hakuna huku wala kule, hakuna kulia wala kusoto, isipokuwa sisi tuliamini. Kwa nini? Kwa sababu yahdi lillati hiya aqwam, tumeyakuta maneno hayo yanaongoza kwenye kitu ambacho kiko sawa kabisa. Faman yu'min bi rabbih, sasa yoyote katika majini au binadamu ataamini kwa Mola wake, fala yakhafu, mtu huyo kwa hakika hataogopa bakhsan, kunyima thawabu, kunyima malipo, wala rahaqa, wala hataogopa kabisa kubebeshwa mzigo ambao si wa kwake siku ya Kiyama, akabebeshwa mzigo madhambi ambao hahusiki nao kabisa. Hilo halitokezei kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja atabebeshwa kwa lile ambalo amelifanya yeye mwenyewe bila kutwikwa mwingine. Labda awe amelifanya jambo ovu, akawa yeye ndo mwanzilishi wa jambo hilo ovu, wenzake wakaiga. Ikiwa ni msanii, mwimbaji, kwa yoyote anayepata wimbo ule na akenda kwenye machafu, basi huyu madhambi ya wale ambao wanafanya dhambi ile atabebeshwa nayo. Yeye ndo mwanzilishi eti. Tayib, faman yu'min bi rabbih, basi yoyote ambaye ataamini kwa Mola wake, fala yakhafu bakhsan, hataogopa kabisa kupunguzwa malipo yake kama wanavyofanya wengine kuwaajiri wafanyakazi. Hamlipi mtu kabisa, au kama atamlipa anamlipa nusu. Unamwajiri mfanyakazi, unamwambia pesa nyingine zitafuatia baadaye baada ya kumaliza kazi. Na wale ambao pengine mabosi, mainjinia wanawaongoza weza wao, wanapewa kitita cha pesa na tajiri kamili. Nyumba hii tunakupa wiki 2. Basi kiongozi wa kampuni hiyo anawaambia wenzake, pesa tumepewa pengine milioni 1 na pesa nyingine zitafuatia baadaye, na kazi hii tutaifanya kwa muda wa wiki moja, huku pesa tayari ya chakula. Na wakati mwingine ni msomi ambaye anasema qala Allahu qala rasuluhu.
Anasimama mbele za Waislamu na kutoa darsa kuwalingania wenzake, lakini kumbe huku anawadhulumu ndugu zake Waislamu, anawafanyisha kazi kutwa nzima. Mambo yake ni mazuri, ana nyumba zaidi ya 10, anaofanya kazi nao vibanda vyao havitambulikani kabisa, na pengine mvua inaanguka ndani kwenye kitanda ambacho analala, mvua inaanguka ndani ya hajali. Basi atakayemwamini Mola wake, kwa Mwenyezi Mungu hakuna mambo hayo. Fala yakhafu bakhsan, hataogopa kabisa labda kutakuwa na upungufu wa kupunguzwa thawabu zake, malipo yake aliyofanya kwa kitendo alichokifanya, labda Mwenyezi Mungu atamuonea wivu ampunguzie. Hakuna hilo kwa Mwenyezi Mungu kabisa. Tofauti kabisa na upande wa viumbe wake. Kuna baadhi ya mashirika yakikuajiri pahala, wakikiona kidogo umevaa kanzu ambayo inatambulikana, wataona hii kanzu ameipata wapi huu? Bila shaka anaiba. Mshahara huu tunaompa anang'ara namna hii, basi sasa hivi tutaanza kumpunguzia mshahara, tumwambie kwamba serikali imekamata mashirika na hivi na hivi, kwa hiyo mambo yamekuwa tight sasa hivi. Hivyo ndivyo ambavyo wanatumia baadhi ya mashirika au baadhi ya matajiri wengi sana. Hawapendi kabisa ung'are wake kuona na kiatu ambacho kimefiti kabisa katika mwili wako, hilo kwao linawauma. Na atakuuliza pesa anapata wapi huu? Wanaweka mlinzi anakuchunguza kila pahala, wewe mwenyewe huna habari. Basi kwa upande wa Mwenyezi Mungu hakuna kabisa mambo hayo. Faman yu'min bi rabbih, yoyote atakayeamini kwa Mola wake. Majini wanawaambia jamaa zao hivyo. Sisi tulipoisikia Qur'ani al-Karim, amanna bihi, tuliamini. Wakati walipoisikia Qur'ani waliondoka wakenda kwa jamaa zao mundhirin, wakasema kuambia jamaa zao, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana, enyi jamaa zetu, ajibu da'i Allahi, hebu mkubalini huyu kiumbe ambaye anawaita watu wamwabudie Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake. Wanabembeleza jamaa zao, wanaambia hivyo, faman yu'min bi rabbih, yoyote atakayekubali kuamini kwa Mola wake, fala yakhafu, hatogopa bakhsan, kupunguziwa malipo ambayo atayafanya yeye. Tofauti kabisa na upande wa viumbe wake. Unaweza ukafanya kazi nzito ukaambiwa malipo siku nyingine, na wakati mwingine usipewe kabisa. Unawekeana naye mtu miadi, unamfanyia kazi yake, anakwambia malipo baadaye, anakukopa kabisa. Hii ni hatari ya viumbe wa Mwenyezi Mungu ilivyo. Lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu hakuna mambo hayo. La yakhafu, atakayeamini tu akashamkubali Mwenyezi Mungu, la yakhafu bakhsan wala rahaqa, hataogopa kabisa kupunguziwa malipo yake wala kubebeshwa mzigo ambao au kupewa kazi asohusika nayo, kupewa mzigo ambao si wa kwake kabisa wa madhambi, halitokezei kabisa hilo kwa Mwenyezi Mungu. Wa anna minna almuslimun, na kwa hakika wako miongoni mwetu majini walio Waislamu, wa minna alqasitun, lakini kuna miongoni mwetu katika sisi majini washenzi, madhalim, wakaidi, majeuri. Faman aslama, haya wanaambia jamaa zao majini kabisa, wanaambia faman aslama, yoyote atakayekubali kusalim amri, kufata sheria za Mola wake. Walislamu huwa istislamu lillahi, na Uislamu ni mtu kujisalimisha kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kwa lolote atakaloambiwa na Mola wake. Walinqiyadu lahu, na kunyenyekea katika hilo analotekeleza, awe na unyenyekevu nalo, bitaati, kwa kutii, si kwa kulazimishwa, anamtii Mola wake. Faman aslama, yoyote atakayekubali kusalim amri kwa Mola wake, akaacha alionayo, akaacha mambo ya ushirikina, akaacha mambo ya bid'a, akasema tena basi Naelekea kwenye utaratibu wa mtume wangu, naelekea kwenye utaratibu wa Mola wangu alionitaka nielekee. Sina tena mambo ya khitma, mambo ya upesi, sijui mambo ya tahalili, sinayo tena mambo hayo. Najisalimisha kwa Mola wangu kabisa yote mzima, pasina kuchagua baadhi ya mambo ambayo mimi ninapenda, ambayo si hayaende kabisa na matakwa yangu, yanani control na yumba, pesa zinakuwa haziingii. Hayo mambo kwa hakika kidogo nitakuwa na tabu nayo. Hapana, yatakiwa usalim kabisa, uingie katika Uislamu yote mzima pasina kuchagua baadhi ya mambo. Usisubiri ushafariki halafu ndo wakusanyike baadhi ya kina mama wakae pahala eti wasome Ayatul Kursiyu pale, huku maiti iko ndani. Maiti anasomea Ayatul Kursiyu na kul a'udhu birabbin nasi, kul a'udhu birabbil falaqi, tabbat yada, idha jaa. Ya nini mambo haya? Anafanywa ruqya. Yani maiti sasa hivi amekuwa anafanywa ruqya. Nimehudhuria mazishi moja, wamekusanyika kina mama kwenye nyumba ya maiti huku wanamsomea Ayatul Kursiyu. Nikastaajabu kabisa mambo haya na nikashangaa, nikajiuliza, hii Ayatul Kursiyu ina mnasaba gani na maiti huyu? Yeye ni mgonjwa anafanywa ruqya au vipi? Mbona imekuwa ni kioja mambo haya? Waislamu wanafanya hivyo na wanahisi kwamba pale yataqarrabna ila Allahi, wanajikurubisha wanawake wale mbele ya Mwenyezi Mungu. Wanahisi kwamba wanaondoa majozi katika mioyo yao, wanahisi kwamba pale wanamsaidia maiti amefikwa na jambo kubwa, wanafikiri kwamba ana habari na mambo yale, kumbe anakasirika nayo. Basi usije ukasubiri watoto wa chuoni wakaitwa waje kusomee pale Yasin, isaidie nini? Usisubiri kwa hakika waitwe mashekhe waje kusomea khitma. Haya mambo kwa hakika kisheria dini hayapo. Wasikisi kwamba watu wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, bal wanajifukuza, wanajiweka mbali. Basi faman aslama, hii ndo nafasi yoyote atakayekubali kusalim amri akajitumbukiza katika shimo la Uislamu yote mzima kabisa, pasina kuchagua baadhi ya mambo, basi faulaika, watu wenye kufanya hivyo waliojisukuma katika Uislamu, hao kwa hakika taharrau rashada, ndo wameuendea uongofu hasa, na Mwenyezi Mungu hatawaachie kabisa, hatawanyima kabisa waja wake kwa kuifuata kheri ya namna hii halafu akawachia. Waman yu'min billahi, na yoyote atakayeamini kwa Mwenyezi Mungu, yahdi qalbahu, Mwenyezi Mungu anamuongoza moyo wake, anaupeleka katika mambo ya kheri. Ambaye anafanya ubabaishaji na Mwenyezi Mungu anamsukuma huko huko, yuwallihi ma tawalla, anampeleka huko huko ambako mwenyewe ameelekea. Lakini atakayeamini mwenyewe anasema yahdi qalbahu, moyo wake lazima Mwenyezi Mungu anauelekeza katika mambo ya kheri. Tayib. Wa amma alqasituna, sasa wale ambao madhalimu washenzi wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika majini na binadamu, fakanu, hawa sasa wao watakuwa li jahannama, kwenye moto wa jahannam, hataba, wao watakuwa ndo kuni kabisa. Jahannam itakuwa ndiyo kuni kabisa kwa ajili ya kupikwa hawa ambao wataingia humo. Wa alla istaqamu ala tariqati, na lau kama viumbe Mwenyezi Mungu majini na binadamu wangalisimamisha amri za Mwenyezi Mungu vile anavyotaka yeye mwenyewe. Hii ni Qur'ani. Wallahu la yukhlifu almi'ada, na Mwenyezi Mungu hawezi kwenda kinyume kabisa na ahadi alizoziweka. Allahu subhanahu wa ta'ala ni mzungumzaji ambaye wa kweli kabisa, na Qur'ani yake haisemi uongo. Anasema wa alla istaqamu, lau kama viumbe wangesimama sawa sawa au wangesimamisha ala tariqati, amri za Mwenyezi Mungu, au wangalisimama kwenye njia hasa ya Uislamu vile inavyotakiwa, la asqainahum, wallahi sisi tunaapa tungeliwanyeshelezea wao maan ghadaqa, maji mengi ambayo yanakuja kwa taratibu kabisa pasina kuangamiza majumba au mazao. Na imetaja maan ghadaqan kwa sababu asli ya neema ni maji. Waja'alna kulla shay'in min alma'i hayyan au hayy, tumejaalia kutokana na maji kila kitu na kipate uhai. Binafsi yako ukinywa maji glasi moja mbili, utahisi kwamba mwili unakuwa vingine kabisa. Basi asli ya neema kila kitu kwa hakika ni maji, si maembe, si machungwa, si nani, lazima patikane maji. Wewe mwenyewe binadamu na hata mimea yako, wanyama wako, lazima apatikane maji. Na utaona unakauka ikiwa maji hayamo kabisa. Na kama utakula chakula umekaa muda mrefu juu ya maji, utahisi tu mabadiliko katika mwili wako. Mashine haisagi vizuri chakula kile, unajisikia mwili hauko vizuri kwa sababu ya kukosekana maji muda mrefu. Basi la asqainahum ma'an ghadaqa, lau kama viumbe wangalikaa sawa, basi Mwenyezi Mungu anasema tungelionyeshelezea sisi maji ambayo yanakuja kwa wingi sana. Lakini wao wenyewe wamepinga jambo hilo, hawakuwa tayari katika Waislamu wengi sana kabisa kufata sheria ya Mola wao. Wameona bora wachanganye baadhi ya mambo, watafuata baadhi ya mambo, lakini yale ambayo yanawakabasa kutokana na hali za kiutandawazi na teknolojia hairuhusu hivyo. Kwa hivyo utaona wanakwepa baadhi ya amri za Mwenyezi Mungu. Hawakuwa tayari baadhi ya Waislamu wengi kumpokea Mwenyezi Mungu na kumtekelezea amri zake ipasavyo. Ndio maana anatutia mkwaju katika baadhi ya mambo ili angalau turudi, lakini ndio tazama zaidi kwenye upotevu. Tayib, linaftinahum fihi, Mwenyezi Mungu kwa nini alete neema nyingi? Anasema ili tupate kuwajaribu kwenye neema hizo, nani atashukuru katika neema hizo na nani atakufuru katika neema hizo. Waman yu'rid an dhikri rabbih, na yoyote atakayeonyesha dharau kwenye utajo, kwenye ukumbusho wa Mola wake, yasluku adhaban saada, atampeleka Mwenyezi Mungu kwenye adhabu zenye kupanda juu kila wakati, hazishuki chini ila zinakwenda juu. Na sisi wenyewe tunashuhudia hayo. Bora la jana kuliko la leo, na sijui kesho itakuwaje mambo. Kwa hakika kila siku zikenda mambo yanakuwa taiti zaidi. Kwa nini? Kwa sababu a'radna dhikra Allahi, tumeweka nyuma mgongo utajo Mwenyezi Mungu, tumedharau, hatutekelezi, hatusomi kabisa, hatufuatilii kabisa, tumeweka mbele zaidi Simba na Yanga ndio ambaye yuko kwenye mdomo wetu zaidi. Hatuna nafasi ya kumtaja Mola wetu wakati tunaamka au wakati tunalala au hata wakati tuko kazini. Basi kinachozungumzwa pale ni Simba na Yanga, kuna mangapi? Hizo ndizo adhkari ambazo zimo ndani ya midomo ya wengi katika Waislamu. Tayib, waman yu'rid an dhikri rabbih, na yoyote atakayedharau ukumbusho Mola wake, yasluku adhaban saada, Mwenyezi Mungu atampeleka kwenye adhabu yenye kupanda juu, min haithu la yash'uru, kiasi ambacho hajui yeye mwenyewe. Atapambana kufanya biashara, akiona biashara hii haiendi, anakwenda katika upande wa biashara nyingine, hivyo tu, na hakuna analolipata isipokuwa ni hasara tupu. Kwa sababu gani? Kwa sababu a'rada an dhikri rabbihi, amedharau ukumbusho Mola wake, na Mwenyezi Mungu hamwachii kabisa, namtia mkononi. Hasa Waislamu sisi ndo zaidi. Ama kwa upande wa makafiri amewaachia, kwa sababu hii ndo janna yao. Lakini kwa upande wa Waislamu ambao wanajinadi kwamba wao ndio Waislamu, hawezi kuwaachia kabisa mpaka Mwenyezi Mungu ajaribu katika imani zao, nani mkweli na nani muongo. Tayib, wa anna almasajida, na kwa hakika misikiti yote, lillahi, hiyo kwa hakika ni kwa ajili ya Allahu subhanahu, Fala tad'u ma'a Allahi, musiombe pamoja na Mwenyezi Mungu ahadan, yoyote akawa na yeye anayo nafasi ya kuabudiwa. Kuna baadhi ya misikiti watu wanaweka mahirizi kwenye mihrabu zile kwa ajili ya kulinda cheo chao, heshima zao, uimamu wao usije kuondoka kabisa. Iko katika baadhi ya misikiti imefanya hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema fala tad'u, musifanye ibada ya kumwabudia yeye, ikiwa ni ya dua au ikiwa ni ya kusali au ikiwa ni ya lolote lile katika mambo ya ibada, musiombe ma'allahi, pamoja na Mwenyezi Mungu, ahadan, yoyote yule. Huku unamuomba Mwenyezi Mungu wakati unamaliza kusali au unasali ndani ya sala, lakini baada ya muda, baadhi ya wakati, unao pembeni muongo kabisa, unao pembeni unawadanganya watu kabisa, unao pembeni waabudiwa zaidi ambao wanalinda maduka yako, wanalinda nyumba zako, wanalinda mali zako. Ukija hapa mbele za Waislamu unainua mikono, na wakati mwingine unasikitika mpaka mwenzako anakuona ki mwenzangu anakushuka pale alipo sasa hivi, kumbe ni muongo kabisa. Tayib. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, musiombe pamoja na Mwenyezi Mungu yoyote ule. Hata Muhammad hana nafasi ya kuomba kabisa. Wale wanaosema ya akramal khalqi, ewe mtukufu wa daraja, ewe mtukufu wa tabia, mali nina nani mwingine zaidi yako wewe? Sina mwingine man aludhu bihi, wa kuweza kumomba na kujikinga na matatizo siwaka asiyokuwa wewe Muhammadi. Huyo hana nafasi kabisa, kwa sababu Mola wake amemtamkisha akamwambia, kul Muhammad, sema kuambia wafuasi wako, la amliku li nafsi, mimi hata mimi Muhammadi ashrafu khalqillahi, mbora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu ni mimi, lakini la amliku li nafsi, siwezi mimi kujimilikishia nafsi yangu kwa jambo lolote lile, naf'an, liwe la manfaa, wala dharra, wala kujiondolea madhara, sina nafasi hiyo. Naona pale Muhammad alipoenda zake Taif, baada ya kuona mambo magumu pale Maka, akakimbilia Taif. Amehisi mawazo yake, fikira zake kule, akifika atakubaliwa, atapokewa, ataenziwa, atapewa nyumba akae. Bas kufika naambia, bana, mimi nitieni wakubwa viambo hapa mtaani wakusanyike na shida kuzungumza nao. Akakusanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia, he, unasemaje? Mimi nimekuja na ujumbe kutoka kwa Mola wangu, nataka hasara walioipata watu wa Maka musije na nyinyi watu wa Taif mkaipata hasara hiyo. Wao wananipiga, wananibughudhi, watu wangu wanawaua. Kwa hivyo hasara hii nimeona nikimbilie huko, musije mkaipata nyinyi. Mmoja akamwambia, unasemaje Mtume, utakuwa wewe? Laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, angepewa mtu mwingine kabisa katika watu wa miji miwili, wakimkusudia Abu Jahal na wengineo. Unakuja kupewa utume wewe. Sisi kwa taarifa yako hatukwenda kuivishagua ile Alkaaba tukaitukuza tukaienzi, mtume utakuwa wewe. Hakadha. Wakaambiwa vijana, hebu tuonyesheni kazi kwa huyu Muhammad. Mtume akala mawe mpaka viatu vyake vikaroa damu kabisa. Zaid bin Harith amekinga mawe kumkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka na yeye akawa hawezi, viatu vyake vimeroa damu kabisa. Ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Surat Yusuf kamil. Kwa nini? Amemteremshia musalliyan wa muazziyan ili imliwaze. Amemwazia sura ile biruya, imeanza kwa ndoto sura, wantahat bitafsiri ruya, na mpaka kumaliza sura ile unaiangalia sura imemalizika kwa ndoto. Asome habari iliyomkuta Nabii Yusuf kaka yake, aliwazike, na kwa kila Muislamu anaposoma sura ile, bas majozi yanaondoka katika moyo wake. Kila akienda mbele analikuta Yusuf anatajwa mbele, kila akisoma anakuta mara Yusuf tayari.
Sura ile kwa hakika limetajwa jina la Nabii Yusuf 24 mara, mara 24 linatajwa jina moja tu la Nabii Yusuf katika sura ile. Malengo yake kwa hakika ni makubwa mno, Mtume analiwazwa. Kwa hivyo angalikuwa anajua kheri au shari, asingelienda zake Taif kabisa. Anaambiaje? Mimi la amliku li nafsi naf'an wala dharra walau kuntu a'lamu alghaiba, na mimi lau kama Muhammad ningelikuwa ninajua siri, lastakthartu min alkhairi, ningelijifanyia mambo mengi ya khairi, kama kujenga ningejenga mimi. Na Mtume bana kwa hakika alikuwa ni tajiri mno. Anaambiwa mlima ule pale tufanye kuwa ni dhahabu, pesa zote kabisa. Anasema hapana kabisa, anakataa. Bal pale Madina kuna sahaba wake alimpa nyumba kabisa, amepewa nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwazima, kabla bado hajakuwa na umiliki wa hali ya juu. Sasa ingelikuwa mimi nafahamu ghaibu, ninajua siri, lastakthartu min alkhairi, ningejifanyia mambo ya khairi kabisa, nikajenga gorofa kila nchi mimi, nikasubiri kwa watoto wangu baadaye waje watumie. Wama massani yasu, na wala ubaya wowote mimi usingelinigusa. Lakini in ana, sikuwa mimi vengine, illa nadhirun, isipokuwa ni mwonyaji tu, wa bashirun, na mwenye kutoa bishara njema, liqaumin yu'minuna, kwa watu wenye kuamini mambo kama haya. Ibn Jarir amepokea maneno Ibn Jarir an Sa'id ibn Jubair, kutoka kwa Sa'id bin Jubair kuhusiana na aya wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Amesema qal hubana Sa'id amesema qalat aljinnu, majini walisema, linabii llahi sallallahu alayhi wasallam, kumwambia Mtume, kaifa lana an natiya almasjida, vipi sisi majini takuja kwenye msikiti ambao unaswali Mtume na unaweka darasa humo na wafuasi wako? Wa nahnu naun, hali ya kuwa sisi tuko baiduna anka, tuko mbali na wewe. Vipi takuja huku wewe unazungumza na jamaa zako unaswali nao, na wakati sisi tuko mbea tofauti kabisa, tuko jamii tofauti, tutakujaje? Tayib, wa kaifa nashhadu salata, na vipi sisi tutahudhuria adhana ikitolewa, tutahudhuria katika ibada ya sala? Wa nahnu nauna anka, na sisi tuko mbali nawe. Ndipo ikateremka aya hii, wa anna almasajida lillahi, kwa hakika misikiti msiwe na shaka, misikiti ni Allah subhanahu, fala tad'u ma'a Allahi ahadan, hakuna tatizo nyinyi mtaruhusika kwenda mkaswali pamoja na yeye mjomba Mwenyezi Mungu. Insha Allah taala tufikeni hapa. Almaana aljumali kwa leo hatutoisoma, tutakuja kuangalia darsa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, wallahu a'lam.